Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Poa poa, habari ya leo?
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Mwananchi, kocha, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Ledson Mwakatoga, nimetokea Tunduma. Ndio.
Kocha Ramovic jana amekiri kwa mara ya kwanza ndio michuano yake anacheza ya CAF Champions League. Wewe inakupa tafsiri gani?
Kwanza tumepata mwalimu mzuri. Alafu pili ameikuta timu. Unajua unapoenda kucheza na timu kama Al Hilal, alafu na kocha akiwa ni mgeni, sisi kama Yanga tunafikiria kwamba tunachohitaji ni pointi 3 muhimu. Hayo mengine anajua kocha. Kwanza akaja na japokuwa ni mgeni lakini amekuja na cha kwake, anatuambia gusa twende kwao. Kwa hiyo hilo gusa achia twende kwao. Hayo mengine yote njoo saa 10 brother. Si hatuna maneno mengi
Sasa wewe unategemea leo kuona soka la tofauti?
sana tu. Tunaitegemea Yanga.
Unawaambiaje sasa watani zenu waje kutazama mchezo wenu?
Halo, kama unavyoangalia watu wanazidi kuja, na sisi pia tunatarajia kwamba tunaombeni wananchi wengine waongezeke zaidi ya hapa. Saa 10 kamili uwanja utajaa
Leo mnajaza uwanja?
sana tu. Watu nilioacha nyuma, nimeacha Costa 3 nyuma zinatoka Tunduma, hizo nimeziacha nyuma.
Humu ndani unaingia watu 60,000.
Sawa. Costa 3 hizo ndo zimetoka Tunduma, achana na zinazotoka Mbeya. Hizo 3 zinatoka Tunduma. Sawa. Bado watu wa kutoka Mwanza, bado watu kutoka Kigoma. Umeona? Bado watu kutoka Tarime huko, bado watu kutoka Zanzibar bado wanakuja braza. Kwa hiyo sisi tuna uhakika uwanja ni mdogo, hautatutosha.
Unamwambiaje Ibenge na Al Hilal yake? Hawa watu walishawafunga.
Ajiandae mechi ya kisasi, tumejipanga, tunataka tumuonyeshe Yanga ni Yanga ya tofauti, sio ile aliyoikuta mara ya kwanza.
Lakini ukizungumzia quality ya wachezaji pia nao wana quality nzuri.
Sawa, hata sisi pia wachezaji wetu wana quality kubwa. Unapozungumzia Yanga, wapo akina Chama, wapo akina Nzengeli, nyuma bila kumsahau Afande. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Leo nikikwambia unipangie kikosi ambacho yani kocha na kikosi chake, lakini wewe pia kikosi ambacho nadhani leo Mwalimu Ramovic akianza nacho Mwarabu atoboi.
Kwa mimi siwezi kuingilia majukumu ya kocha.
Tuingilie majukumu, lakini kwa kweli kikosi bora.
Kwa mimi ninavyoona, sababu kuna wachezaji tunajua wako injury, ila golini napendekeza anze Diarra, kulia anze Yao Kouassi, kushoto Kibabage, 4 na 5 pale Baka na Jobu, 6 atuwekee Mkude au Shwaboy, ndio au Shwaboy. Namba 7 tunamtegemea kama kawaida Max Nzengeli, namba 8 atuwekee Mdasili, namba 9 atuwekee Dube, namba 10 atuwekee Chama, 11 atuwekee Aziz Ki. Apiti.
Kitu gani ambacho cha mwisho unacho cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Tuendelee kuisupport timu. Tumepitia wakati mgumu siku mbili tatu hizi, tusikate tamaa, tuendelee kujaza uwanja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.